Leo kwenye channel yangu na waletea recipe ya Aloe Hibiscus Serum ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kukuza nywele zako. Nimekuwa niki-experience nywele kunyonyoka, na sio kwa sababu ya kujifungua anymore, kwa sababu mtoto wangu ashakuwa mkubwa, lakini ni kutokana na stress na kutokula vizuri, afya yangu haijakaa vizuri sana. Kwa hiyo naanza kuona matokeo kwa sababu damu inapeleka virutubisho kwenye nywele na kucha mwishoni. Yaani haitoi kipaumbele kwa nywele na kucha. Kwa hiyo naona sasa matokeo yake kwamba mwili wangu una fight ku retain virutubisho. Kwa hiyo nywele ni kitu cha mwisho kabisa katika priority list. Anyway, kwa recipe hii nimetumia aloe vera, nimetumia pia na hibiscus, sio rosella, hibiscus, lile ua la hibiscus. Ua jekundu linapatikana kila mahali. Huwezi kusema hulijui. Na kama huwezi kutumia ua lenyewe fresh, basi unaweza kutumia chai ya hibiscus kama nilivyotumia mimi, au kama una uwezo kupata hibiscus powder, unaweza kutumia hibiscus powder. Aloe vera ina vitamins A, C na E, na zote hizi zinasaidia sana kuhuisha seli kwenye ngozi. Na kuhuisha huko seli kwenye ngozi kutapelekea nywele kukua, na kwa sababu tatizo ni nywele zangu kung'oka, na maana tatizo liko kwenye vinyweleo vyangu. Kwa hiyo najaribu kuzuia kwanza kunyonyoka kwa nywele, lakini pia kukuza nywele zangu upya. Na nywele ninazotaka zikue, nataka zikue imara, ziwe laini na ziwe kue kwa wingi zaidi. Halafu zinapokuwa, zinapochomoza nje, kazi sasa ni kuhakikisha kwamba na uhifadhi ule urefu ili nywele zangu niweze kuziona zikikua na kuwa ndefu. Aloe vera pia ina vitamin B12 na folic acid ambavyo vinasaidia kuzuia na kustopisha nywele kunyonyoka. Tukija kwenye hibiscus, hibiscus ina amino acids, na amino acids ndio zinazotengeneza protein ambayo ndio inatengeneza nywele zetu. Kwa amino acids hizi zitaenda kuimarisha vinyweleo vyangu kutokea kwenye mzizi, yani kwenye vinyweleo vyangu, na hivyo kupelekea nywele zinazoota kuwa imara na zenye afya zaidi, lakini pia itaenda kuzuia nywele zangu kunyonyoka. Ua la hibiscus pia lina tabia ama lina faida ya kuhuisha vinyweleo ambavyo vilikuwa vimekufa, havioteshi nywele tena. Yenyewe ina uwezo wa kuvihuisha na kusababisha kuanza kuotesha nywele tena. Kwa hiyo kama ninanyonyoka nywele, obviously hii ni ingredient ambayo lazima niitumie ili kusaidia kukuza nywele zangu tena. Hibiscus pia inasaidia kutreat kuwashwa kwa nywele na mba. Na mimi kwa sasa hivi kama mnavyoona hili eneo la katikati kwenye nywele zangu ndipo ambapo nime experience zaidi kupoteza nywele, na kama mlivyoona kwenye clip ya kwanza kulikuwa kumebakia tu, yani kuna kasehemu kadogo kalikuwa kamebakia kama yani sijui kama hivi nimekatwa nywele. Kwa hiyo nimeweza ndani ya miezi mitatu kwa kutumia hii serum na of course vitu vingine, nimeweza kusaidia nywele zangu zimekuwa about 3 inches. Kwa hiyo faida za hivi viambata nilivyochagua ni nyingi. Hibiscus pia ina vitamin C ambayo inasaidia sana kuzuia kunyonyoka kwa nywele. Na mimi nina hiyo deficiency. Kwa hiyo kama hapa nilipo, ukiacha tu kuipaka kwenye ngozi kwa nje yani, na kunywa pia chai ya hibiscus ili kusaidia tatizo kutokea ndani. Aloe vera pia ina uwezo wa kuongeza mzunguko wa damu kwenye eneo la ngozi ambapo inapakwa. Kwa hiyo kwenye ngozi ya kichwa changu ina maana itasaidia kupeleka damu pale na kusaidia kurutubisha vinyweleo vyangu ili nywele zangu ziweze kukua. So kutengeneza serum hii nilitumia mafuta ya mzaituni na mafuta ya nazi ambayo yote pia yanajulikana kwa kusaidia kukuza nywele. Mafuta ya mzaituni especially nayo yana tabia ya kusaidia kuongeza mzunguko wa damu pale yanapopakwa, kwa hiyo kupelekea kurutubisha vinyweleo vyangu na kusababisha nywele kukua.
Mafuta ya nazi nayo pia na mafuta ya mzaituni yanasaidia kupunguza inflammation. Kwa hiyo kumbukeni, na face pia inflammation, ngozi yangu iko inflamed ya kichwa na ninahitaji kutreat pia tatizo hilo. Baada ya kutengeneza serum yangu, naongeza pia na mafuta ya nyonyo ambayo pia yanajulikana kwa kuzuia inflammation, kutreat matatizo ya ngozi na pia kukuza nywele. So tukija kwenye jinsi ya kutengeneza, kama mlivyoona nilikata aloe vera yangu, nikaweka powder ya hibiscus na nilichanganya kidogo ili kusaidia maji maji ya aloe vera kuweza kuhuisha, kuactivate ile ua la hibiscus, kwa sababu katika form yake ya powder mafuta hayawezi kufanya chochote kupata zile benefits za hibiscus, labda kama umetumia ua fresh, lakini kama ni powder ni muhimu kuliactivate upya, na hiyo inaweza kupelekea mchanganyiko wako kuharibika, kwa sababu ina maana umerelease maji maji kutoka kwenye aloe vera. Lakini unaweza ukafreeze, especially kama umeweka coconut oil. Coconut oil inaganda kwenye hali ya hewa ya baridi, kwa hiyo unaweza ukafreeze kwenye tray ya ice cube ukagandisha kwenye freezer yako, alafu kile ukitaka kutumia unayeyusha kicube kimoja. So nimefanya hivyo, na baada ya hapo ndo nikaweka mafuta yangu, alafu nikaweka ndani ya sufuria ya maji na kuichemsha ile sufuria. So sikuchemsha mafuta yenyewe directly kwenye sufuria, niliweka kwenye bakuli, alafu nikaweka kwenye maji, ndio nikapika mafuta yangu. Na ukitaka kujua yamekuwa tayari, utaona majani yako ya aloe vera yamekuwa kama brown hivi, yamepoteza ule ukijani. Na ukitumia ua fresh la hibiscus utaona linapoteza rangi yote ile nyekundu. Kwa hiyo hapo inakwambia kwamba mafuta yako tayari yameshakuwa infused. So baada ya hapo nayaopoa kwenye jiko na kuacha yapoe, alafu nakuja kuweka kwenye chupa, ndo nakuja kuweka mafuta ya nyonyo na peppermint essential oil. Na jinsi ninavyotumia serum yangu, naitumia kwenye ngozi of course, lakini pia kuna jinsi unaweza kutumia kwa jinsi tofauti tofauti kupata faida zaidi kwenye nywele zako. Kwa mfano unaweza kutumia kama steaming, unaweza kutumia kama hot oil treatment, unaweza kutumia kama pre-poo, ama unaweza kutumia pia kama moisturizer tu, ukaipaka kwenye nywele zako ukaendelea na maisha. So hivi vyote nitaonyesha jinsi ninavyotumia, hiyo ni video nyingine. I hope video hii imekusaidia. Share na mimi kama una face matatizo unayo face sasa hivi kwenye nywele zangu. Na katika video hii nilikuwa bado sijakata nywele, lakini sasa hivi nimepunguza nywele zangu, nimepunguza ncha. Kwa wale wanaonifollow Instagram watakuwa waliona nilipunguza ncha zangu kwa karibu inchi 3 nzima. So nina kazi ya kurudisha urefu wa nywele zangu na ninataka zifike kwenye hips. So na zitafika tu. Kama zimefika hapa zilipofika, tulishakaribia kufikia kiunoni kabisa, zitafika. Anyways, kama huja subscribe, tafadhali subscribe to my channel and I will see you on my next video. Kwa heri na asante sana.